Mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, Yesu, Yesu tawala.
Yesu nguvu zako.
Na ndio ile
Endelea sasa.
Magaba.
Endelea sasa.
Kumbe kwa kuna ile na ingine ya pasta ile. Kuna ile ya red, ile start stop, na kuna ile 1 2. Hiyo 1 2 ndio ile inaleta sauti huko. Sasa 1 2 ndani.
Mshike yeye mwenyewe, mshike yeye. Msimshike yeye, mshike yeye. Huo mti uweke kando, weke kando huo mti. Weke kimoja tu mmoja mmoja. Huo mti ushikilie huko tena. Yeye akushike, akushike. Mwambie ashike yeye mwenyewe, akushike.
Kwa jina la Yesu, nyota yangu naomba irudishwe kwa jina la Yesu. Nyota yangu naomba irudishwe kwa jina la Yesu. Nyota yangu naomba irudishwe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, saa hii, nyota yangu naomba irudishwe kwa jina la Yesu. Nyota yangu naomba irudishwe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, nyota yangu mimi nirejeshewe katika jina la Yesu. Asante Jehova. Basi chini tena Baba ya wako basi toa lazima kabisa. Asante kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba nimeomba. Amen. Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema movement security, hao watoto warudishwe hapa ndani, sijamalizana nao. Kwa hivyo movement huwa kila wakati kwenda na kurudi, muangalie sana. Security hapo mlangoni, si watoto kila wakati wanaenda huko nje na kukaa huko. Haleluya. Security, namregesha mtoto, maana wamezoea kwenda huko nje na kwenda kucheza huko. Namregesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunaingia katika neno, tunaingia katika neno mara moja, tunaingia katika neno mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Andika katika bahasha yako ya sadaka, andika nyota yangu mara moja. Nyota yangu, nyota yako inakuja. Amen. Sema amina. Haleluya. Ukimaliza kuandika nyota yangu, kama umeshamaliza kuandika neno nyota yangu, mwingine unaweza kuwa umekosa bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Ukimaliza kuandika nyota yangu, naomba sasa naanza watumishi wa Mungu, weka sadaka yako mahali pale. Uliyeshikilia shukrani, sehemu yako ya manunuko, sehemu yako ile sasa hivi, ile tangi ya maji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tangi hii nikuitakasa asubuhi leo, naitakasa tena mara ya pili. Naomba nguvu zako, Roho wako, neema yako takatifu ikatawale. Asante Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, Baba nimeomba na kuamini. Amen. Yeremia. Usishangae maana tumeanza hivi. Kama kuna tangazo lolote litatangazwa baadaye, lakini sasa tumeanza. Yeremia 1:4. Kuna maneno ambayo hapa Mungu mwenyewe ameyaongea, na kama Mungu mwenyewe ameyaongea, shetani anapigana na hii maneno. Haleluya! Anapigana na haya maneno. Movement tumesema usiweke. Mungu mwenyewe anaongea na anaongea. Sasa maneno haya ambayo yanaongelewa nani? Ndio shetani anataka kuyaweza. Inamisha kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu, gusa katika neno hili. Katika jina la Yesu, Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Kitabu ni Yeremia 1:4 inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sikia neno la Bwana likalijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Hayo maneno hapa. Mungu alipokujua ya kwamba wewe utakuwa nani na utakuwa nani. Haleluya. Sasa vile Mungu alikujua wewe utakuwa nani, ndio shetani anapigana naye. Maana anajua kwamba shetani anaogopa haya maneno yaliyosemwa na Mungu. Hapa Yeremia akatumika kama nabii, lakini maneno yale yalisemwa na Mungu, maneno yale yalikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Mungu anasema na Yeremia. Haleluya. Kabla sijakuumba nilikujua. Sasa ile neno kukujua ndio shetani hataki. Nilikutakasa. Yale maneno ya kutakasa ndio shetani anapigana nayo. Ukijulikana na ukijulikana, huwa shetani anajaribu namna hii kama mbizi nyingine, akajaribu kwamba amekuweza. Haleluya, haleluya. Sasa kama Mungu hapa alikujua wewe hata kabla hujatoka katika tumbo la mama yako, alikujua na akakutakasa, akajua kwamba wewe ni nani. Hivyo hivyo nao kuna wachawi, nao ni waganga ambao wanajua ya kwamba huyu mtu huyu naye atakuwa nani baadaye. Piga Yesu makofi mahali hapo. Anajua ya kwamba huyu mtu huyu atakuwa nani, anakuja vipi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wengine nao wachawi, wasomi wa nyota, wanajua ya kwamba huyu mtu naye anakuwaje, atakuwaje. Mama huyu hana kisomo, lakini unamjua kabisa huyu mama atakuwaje baadaye. Ndio wanajaribu kutengeneza mipango yao. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mahali hapo. Ukitazama mtu aliye na kipawa, ngoja nikwambie, aliye na kipawa cha utumishi, amen, huwa anapigwa vita sana, maana ilijulikana, ndio maana ile nyota inatakikana. Kipawa cha uganga, shetani anamtengeneza yule mtu awe mganga naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Amtengeneze yule mtu awe mganga. Ngoja nikwambie, ombea mganga afunguke, aache kila kitu, aache kabisa, wewe hafikiri tena kurudi nyuma, anakuwa mtumishi. Haleluya, anakuwa mtumishi tena mzuri sana. Haleluya. Shetani huwa anabadilisha maneno, na kuna waganga wengine hawataki kabisa, ndio kama hawataki, wamekuwa huko huko tayari. Tunakata mama, tunakata kabisa, sisi tunakata. Haleluya, amen. Sasa haya maneno ya kwamba Mungu alikujua ndio shetani hayataki, ndio anapigana nayo, shetani hayataki. Kumbe ulijulikana utakuwa nani, ndio shetani hataki, na anapigana na hii nyota mpaka iangamize. Ngoja nikwambie, kisomo hakikuhakikishii mafanikio yako, lakini sijasema usisome. Soma, soma, maana ni lazima usome, lazima usome. Amen. Hakikuhakikishii mafanikio yako. Haleluya. Naweza kupata mtu amesoma, ana degree, ana diploma, lakini amekaa. Unaenda na nyota, piga Yesu makofi mahali hapa. Haleluya, amekaa. Amesoma, ana degree, ana diploma, lakini amekaa. Ni profesa, lakini amekaa.
Amen. Sasa ngoja nikwambie, ikichukua nyota unaweza kuwekewa ulemavu. Ile nyota ikaendelea kutumika, ikaendelea kutumika, kumbe inatumika na watu, wewe ukawa huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Umewekewa laana, umewekewa vitu ili usiweze kutembea, ili usiweze kuwa sawa. Umewekewa ulemavu. Kuna ulemavu wa biashara, kuna ulemavu wa ndoa, kuna ulemavu wa kila aina, na kuna ulemavu wa kutembea, ulemavu wa biashara, biashara yako ni lemavu, iko hapo hapo. Kila siku tu una sukuma ya 500, kila siku ni sukuma ya 500, kila siku ni sukuma ya 500. Ukipanda ni 600, ukirudi ni 500. Mgusi mwenzako mwambie amka. Nyota ya biashara ikirudishwa, maneno yanaisha mara moja. Nyota ya biashara ikirudishwa, maneno yanakoma. Nyota ya biashara ikirudishwa, maneno yanaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi kuna neno moja hapa hivi. Umeenda kwa mganga, unaambiwa kwamba bwana, kuna kitu kingine inachukua hivi. Unaenda kwa mganga, sikia hapa. Fika kule kwa mganga, anakwambia, unamwambia shida zako, alafu anakwambia niletee kuku mwekundu, niletee na kuku. Bwana, sijaona mganga huko. Ni nani ambaye ameenda kwa mganga hapa akaitishwa bata? Niletee bata. Akaitishwa bata huko. Mjini. Uliwahi kwenda huko mwanamke? Si ulikuwa huko? Uliwahi kwenda ukaitishwa bata? Nani aliitishwa bata huko? Hey! Umefika rekodi. Haleluya. Nani aliitishwa bata mwekundu huko? Sana sana ni kuku. Ehe. Mama tuambie. Tuambie mama hiyo bata.